Na siyo ndumba wala ubatu zimenizidi. Mtala nakuswali habibi. Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Kama Diamond baby eti.
Ila baby bwana, tufanye basi ile challenge ya kunyosha miguu tupe milioni 2.
Ushachomoa betri. Ile ni challenge ya wanandoa. We upo ndoani, upo ndoano. Si tumeoana tumeokotana. Hebu usinitafute lalooni nikakutolea ukapata kifafa cha mimba na mimba huna.
Yaani we sijui ukoje. Yaani milioni 2 tukichukua moja moja, si kila mtu afanya mambo yake. Yaani sijui kudeti na wazee sijui ikoje. Yaani sijui wanakuaga na shida gani. Wewe hivyo unawaza nini?
Mpini wa jembe la mzee 20, eti mzee nachambia majivu. Kwa mguu gani ulionao huo mguu over size? Huo mguu unaingia kwenye beseni. Sijui mguu wa kuchonga kwanza, afu ndo Manara akauposit na Diamond wa uposit. Wataka wafungiwe akaunti. Hebu tuliza mshono. Na kujifanya mapanastini mshono wa sare za mazishi. Milioni 2 za kudownload Play Store au?
Sasa kwa taarifa yako, hata mimi sina hisia na wewe. Kwanza hauendani na mimi. Hivyo unavyoona mimi type yako.
Si ndio na mimi ninaposhangaa na hiyo shape kama jeza limekaa upande, hiyo sura kama mbwa kabano ya tumbo la kuhalisha. Uleti na nani wa type yako? We type yako ni mascorpion huko jangwani ndo mnasumu sawa. Mwili umenywea kwa kudangika. We nani atakuweka ndani ya kuowe? Kutwa nzima unarushausha kiuno kwenye gesti kama kuku mwenye mshipa wa ngiri. Mwanzo pale mimi nimeimba matikiti kudondoka, matikiti kudondoka. Wewe unajionaje hapo kifuani kama umeachonga mwenyewe? Unanyonyeshaga walevi. Wewe ndio kiwanda cha bia. Alafu nyooshe mguu tupate milioni 2. Hela yote inaenda kuishia kwenye makucha na manywele. Na hayo makucha yako kama vile msukule mpya. Hizo kope kama ufagio kufagilia buibui. Tena unikome.
Natoka kwako.
Kwa ngoma gani? Taarabu sindimba. Hebu nenda bwana. Kwanza bora hata umeanzisha ugomvi, ilikuwa jifikiria nauli ya ukupa natolea wapi?
He, afu nyinyi jamani huyu mzee. Sasa mimi nafikaje nyumbani? Mimi hapa na buku tu.
Nunua karanga za 400, maji 600, una simu kubwa, download nachi ya anza kanuni. Chukua earphone, imba mpaka kwako, Magomeni mpaka Chanika sio mbali, ni hasira tu. Nimetoka zangu kanisani leo, sitaki dhambi, nimetubu. Hata mtu akinichokoza najikaza. Mambo mlembo.
Kwa Yesu.
Au sio? Basi sawa, endelea kwenda kwa Yesu na umuombe akuvushe siku ya leo na akuonesha ujasiri wa kuondoka mbele yangu, maana yeye ndio mwokozi wako.
Unasalimia unanijua? Ulijua mimi kahaba kwamba ukinisalimia nitajishobokesha. Mzee mzima kwa nje anaonekana mtakatifu, kumbe ndani mchawi. Wewe ndo mnakaa hapo kuchukua nyota za watu mabarabarani.
Mzee mzima anachambia chumvi. Kwa hiyo mimi naiba nyota za watu. Kwa nyota gani ulionayo wewe? Mwali Kigego mwenye nyota ya matanga kwenye mahusiano umalize hata siku 3 na hiyo shepu kama kolodani. Mchungaji kaniambia maandiko as the Bible say tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka ndo shetani, nge ndo nyie. Mwanamke umepauka kama umelala jangwani, umetoka Mbagala kwa miguu, alafu nakusalimia mambo unajibu kwa Yesu. Unamjua Yesu wewe? Labda nikufundishe kitu leo Jumapili. Yesu tunaomjua sisi binadamu wa kawaida, maana wewe sio binadamu, wewe ni kiumbe. Sina kukumbuka nilikuita wewe nge. Yesu wetu sisi ni yule aliyezaliwa na Bikira Maria. Mama yake alizaa kwa neno, akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Huyo ndo Yesu wetu tunayemjua sisi. Huyo wako anayekufundisha ujibu watu vibaya ni Yesu au Hamadi Kimkono? Umempa jina la mwana wa Mungu. Usifanishe wanaume zako na maandiko, hata kama tumeambiwa tumeumbwa kwa mfano wake. Sasa hayo yalikuwa ni mafundisho leo Jumapili. Haya yanayofuata ni makavu yako. Nikitoka hapa enda kutubu, kanisa haijafungwa. Umehamia mtaani hata miezi miwili hujamaliza. Hata ukimchukua mtoto mdogo wa miaka 3 ukamwambia nani chizi hapa mtaani, atasema ni wewe. Mwanamke uko bize kudangika, unazunguluka mtaani kama tiala, utafikiri kila saa moja nunulia vocha. Kumbe unajitembeza mtaani watu wakuone. Na hiyo shepu kama kondoo anazaa, utapendwa na nani? Shepu imepinda, umbo baya. Wewe ndio binadamu wa kwanza kuwa na umbo la pembe tatu mraba, na bado watarajia wakuone. Labda wakuone Israeli. Muda si mrefu utaanza kulala na mbwa wa mtaani. Endelea hivyo hivyo kuzurura ovyo. Badala utafute majirani wema wapya, bado mgeni unakomaa kumalayalika tu kwenye ukahaba. Wewe ni superwoman, superwoman juu
Juu.
Nyo, juu ya nini ama kalio ya kiuno? Muone unavyoshangilia ukahaba bila hata aibu na ni Jumapili. He jamani, sijui ni shetani wa aina gani uogopi shetani. Yaani kama kuna mkubwa wa shetani basi ni wewe. Na kama ni mtoto wewe ni mixer ya shetani na ibilisi. Wewe ni German Shepherd ya kishetani. Kijumbe wa motoni, wacheza majina yote manne na unapokea gono. Mchezo wa UTI ushauacha kitambo, ushavuka. Msembe mbinyo mapyunda wewe.
Samahani kaka, unasali kanisa gani?
La matofali.
Mi mwenyewe nilikuwa naelekea kanisani, sijui tuongozane.
Yaani mimi nitoke hapa nikatubu, niende na kirutubisho kilichonifanya mimi nikatubu. Huko ni kuchezea maandiko. Niende wapi kwanza na wewe sumaku, kanase waumini? Wewe Yesu anatakiwa ashuke mwenyewe akufundishe, ndio utaelewa. Umekaa kiwiziwizi tu. Na wewe ndio ungekuwa yule mwanamke aliyemuosha miguu Bwana Yesu kwa nywele zake akabarikiwa. Wewe usingebarikiwa kwa tamaa zako, ungemuibia Mwokozi wetu viatu mbele ya kina Zakayo.
Wayombo yatosha basi, kanywe maji.
Nani anayenyamazisha ghafla kama cha kwanza? Toba Mungu wangu le. Yombo. Kumbe ni afande Bosiko. Yombo unakurupukaga, lakini hata sikushauri hapa. Mimi ni nafsi yako, utauponza. Nenda kanywe maji. Sawa sawa Yombo. Sawa nafsi yangu, nenda kunywa maji. Udugu. Yaani siku ya tatu majeneza yangu hayaendi na mimi ndo nauza peke yangu hapa mtaani. Yaani huu mtaa wagumu kufa. Alafu akifa na kufa watu wenye hela waenda kununua majeneza nje ya Muhimbili. Mmoja ni naye ila pili ana magonjwa 70 na niongeza. Kila akafi kamekauka kwa umalaya, kaonekana verusha mwili kama kinyonga aliyetoka jandoni. Na hawa ndo wateja wenyewe. Ngoja. Pili ye, njoo best yangu mara moja.
Unayataka nini kwani?
Muone anavyotembea kikahaba, kanyanduka kwa umalaya, hata nuru ya mwendo hana, hamtamanishi hata mtu.
Ehe, shida.
Ndo salamu. Sema anyway, kuna jeneza saizi yako hapa, nikupe ukatunze, litakusaidia wiki ijayo.
Aliyekwambia mimi nakufa wiki ijayo nani? Hivi wewe Yombo na matatizo gani? Ndio maana huuzi majeneza yako kwa tabia yako ya ovyo.
Kumbe nyie ndo mnaoniombea. Wewe unaona wiki ijayo utatoboa. Mwili mzima ushaparalyze hapo ulipo unatembea, lakini roho ishatangulia kuzimu. Hisia zishakwenda na meli ya Nuhu. Upo upo tu kama limdola shambani la kuzuia ndege wasile mazao. We masters ya umalaya ulionayo inabidi uchukue majeneza matatu yabebanishe ndo ulale. Wakuzike. Mwili mzima una wadudu, wewe waoni tu. Watakuja kutafuna jeneza bado jipya. Umelika shepu upande mmoja, umekuwa na umbo baya, shepu kama shoka la buchani. Ila ujiongeze tu kutafuta mali peponi mapema. Upo upo tu duniani, haueleweki mpagani au filimasodi. Haujawahi kuonekana hata kanisani kumsalimia mchungaji. Humjui Bwana Mungu wako. Bwana unayemjua ni Bwana Omari na Bwana Beka, yule sponsor wako ambaye hana nyama. Mwanaume kanyoka kama mkojo wa asubuhi, ni mifupa tu mpaka ngome za masikio zimetokeza nje, anasikia mpaka kesho. Huyo mwanaume ujinamizi, utakuja kufia gesti. Mashuka mmeshachafua, unakufa baada ya uzinzi. Kama nitakuwa karibu nitasimamia usioshwe mpaka watu wajue mimi ndugu yako. Yaani tena uende kabisa unanuka wazungu, ili ukifika wakushindwe malungu. Kwanza wakuoshe na maji ya moto, alafu baada ya hapo ndo uchomwe sasa. Na watakuchoma na moto wa mifuniko ya ndoo. Kila baada ya saa moja wakudondoshea jichoni, wachome kichwa kinaona masponsa. Umepewa macho uangalizie maisha au uangalizie magonjwa? Hapo ulipo ukimwi ushafunga safari kuelekea kichwani. Gono limeshapata ajali kiunoni, ndio maana hautembei vizuri. Muone kichwa kwanza.
Kwani hayo yote yameanzia wapi?
Kwenye majeneza.
Basi usinijazie watu, nipe mawili.
Sasa je, hayo ndio maneno sasa? Na wale mashoga zako hawataki majeneza? Maana mpo wengi mkiongozana kama manyumbu, klabu yote yenye shisha yenye moshi mnaingia tu, mtakuja kuvutishwa na mavi.
Yombo, nataka jeneza, mimi nimefiwa na bibi yangu.
Na machuma ulete yako nikuuzie jeneza ila zirudi kwako. Mshenzi ni mimi majeneza na download. Kanunue Muhimbili huko. Na wewe usiniangalie, tafuta kitoli ubebe majeneza yako uende. Wanaangalia mimi bwana yako. Tena kupa jeneza yenye chuma ndani ili ukifika huko ukizikwa uende mbinguni na sugu.
Babe, mbona umeajiri machokola ofisini?
Sio hivyo. Huyu hapa ni mfanyakazi mzuri sana, msikivu, hana maneno mengi na ana wiki 2 sasa hivi hajaonesha tofauti yoyote ile.
Mimi sijampenda, wazee wengine wao kama wachawi, sija kuloga bule.
Basi naomba nikaendelee na kazi.
Hakuna shida, kaendelee tu.
Yaani mfanyakazi wanikonyeza. Baby, mfukuze huyo, hafai kufanya kazi hapa.
Yaani mimi nikukonyeze wewe na hiyo shepu kama fiekeo. Ujue nilitaka niondoke nisiongee chochote, ila wewe unayekula kwa kudangika, umalaya unauagiza mpaka nchi za nje, unakuja kwa sanduku la posita kila siku una umalaya mpya, hauzoeleki. Bosi huyo bibi Titi mwenye maziwa kama papai ya Tanga alikuwa ni mtu wangu.
Baby, mwongo, mimi simjui. Kaona nimekwambia nikonyeza, utambadilikia, ndio naye kaenda kunibadilikia tena. Unajua vipi?
Yombo, unamtongoza mwanamke wangu mbele yangu mimi? Hivi una akili kweli wewe?
Nikuulize wewe uliyeniumba, uliniwekea akili wakati unaniruhusu nije duniani? Yaani kumbe naye huniamini. Sasa bwana nipoteze kazi. Nikikaa kinyonge mtanizoea. Nyie mnaamua nini?
Yaani sisi hapa ndo tuamue cha kufanya. Unabishana matajiri. Kwa hela gani ulizonazo umefubaa kwa njaa mpaka swali zinashuka, huna hata aibu.
Hivi we bosi wangu wa zamani, maana sasa hivi nishaacha kazi. Kwa kuangalia hilo shoponyo ndio umeona mwanamke kabisa ukakaa ukatulia uweza ukapanga naye maisha. Huyo namjua vizuri, namjua kila kitu mpaka harufu ya ushuzi wake. Huyo anaitwa Paulina Joseph Kizinjo. Baba yake ana makalio kuzidi mke wake. Mama yake ni mfupi kinene hicho, ukiikuta kimekaa chini kinasikitia kama waweza kujua tenga la nyanya. Hajamaliza shule, kaishia form 2 kwa umalaya, alipewa mimba na mjenzi. Wenzake wanasoma, yeye anajenga mimba. Alivyozaa tu mtoto kamtelekeza kijijini. Nimekutana naye tukaanza mahusiano, alikuwa mpole, ukimwangalia unasema mwanamke si ndio huyu. Kumbe ilikuwa na deti na dilipu ya maji. Nimejitundika dilipu ilivyoisha, si ndio nikaona rangi yake. Nikitoka kwenda kazini na yeye anatoka. Kazi tu kuposti wanaume status, anajua mimi sina smart, kumbe namuona. Na mimi najijua sipendagi sitilesi. Nimeachana naye ghafla kama jipu la kwapa, hata taarifa sikumpa. Sasa kwa taarifa yako, huo ndo muktasari tu, kumaanisha namjua. Sasa nahamia kwenye magonjwa. Alikuwa mweupe, nuru ya uso ilikuwepo, nuru ya uso imepotea kwa ajili ya gono. Magonjwa ameshaweka kambi, hayaondoki mpaka afe. Huyo kila akikohoa anatoa uchafu. Ana sehemu gani ya mwili nzima? Mwalikigego mwenye nyota ya kuachwa. Mimi nimekaa naye wiki 3, ila nikaona kila kitu chake. Mwanamke kachangamka kwenye umalaya kama mshono mpya wa nzao ya mapacha. We naye bosi, unavyopenda starehe ukaenda kuokota yule konokono. Yaani mwanamke gani huyo, shepu imechongoka kama bati la msauzi. Bora hata uliyekuja naye juzi na jana wale wajielewa. Na we naye bosi, nilikuwa na kuheshimu juzi, ukaenda shu kwenda chuma gani kile kibovu, mwanamke haeleweki. Mwanamke yuko ovyo ovyo, shepu kama pela, haeleweki. Nikasema kwa kweli wewe mwenyewe boss naye ni mbovu, lazima upate mtu wa kuendana naye. Lakini hii kwa hichi cha leo utakufa mapema.
Baby, naomba niondoke, nitarudi jioni.
John Hasani, kama unaondoka tuongozane, tutaelewana mbele kwa mbele. Shacha kazi hapa.
Mimi na request.
Una request ungo hapo, unapanda peke yako? Mbona ni kwepa kwepa kunipa lifti? Au unaenda kwa mwingine kudangika hapa kishanuka?
Yombo, usiache kazi na kuamini.
Naacha, sifanyi kazi na mtu ambaye haniamini. Kwanza hii ni ofisi au dangulo? Kila siku nasahau wazungu ofisini. We ni bosi au malaya? We bosi ni malaya kutupa na yakaba kachini chini, sema tu umeshikiliwa na pesa. Na isingekuwa ni hela, yaani wewe ungeajiriwa kwenye kiwanda cha sabuni. Siku gani hujatembelea ulipotokea? Hilo jicho litaziba kwa magonjwa ya kujitakia mwenyewe.
Nani Pau? Usirequest, nitakupitisha kwako. Tuondoke wote.
Muondoke, tuondoke.
Hatupiti njia ya kwako.
Hata mimi siendi nyumbani.
Basi tuondoke.
Umo kwenye gari kama sitashukia njiani, sijui.
Na umo kwenye gari nitawasuuza vizuri kama mjapata ajali kwa mawazo, sijui tu. Muone mwanamke mzima unaogopa mende na umuue ole wako asife. Mwanamke muoga hivyo mpaka unajamba, una uchuzi mbaya, uchuzi kama pancha. Mbona unaonekana nje mzuri, ndani umeoza.
Tayari kafa.
Na kushangaa mende unaogopa kufumaniwa, huogopi. Inaonesha kiasi gani una roho ngumu. Ndio kwanza tunachunguzana, tumegaia watu kadi zimebaki siku 24 tuoane, na ukuta chati na fundi sofa anakwambia ukamfulie. Ehe, wewe tulikaa lini na wewe ukaniambia umeajiriwa kwenye ofisi ya furniture?
Yule ni ex wangu. Alikuwa ananiambia niende kwake, haamini kama nitaolewa.
Wewe ulitaka watu waaminije? Utembee na padri kichwani, awe anawaambia watu huyu anataka kuolewa. Kwanza mimi mwenyewe najuta Kutaka kuoana na wewe. Siku ulionishawishi nione wewe ni mwanamke wa maana kwangu, ndo siku ya mwisho kufurahi mpaka leo. Tuachane.
Asante Mungu, afadhali. Nilikuwa subiri hiyo kauli yako bwana wewe. Ehe, ulijua mimi nataka kuolewa na wewe. Kwanza nilihisi umeniloga. Kwenda ukubali ndoa mapema kuolewa na wewe kibabu jamani, usijui ulinilisha usembe wa uchai wa wapi? Ukanikaa kini mimi kutaka kuolewa na wewe. Labda utafute wale wa mama waliokosa kuolewa ila bado hapo makwao. Mimi huko nishavuka.
Ukavuka kwa daraja gani? La moto, la barafu? Mimi mwenyewe nataka kushangaa. Mimi sio mimi. Mbona achaguaga wanawake? Lakini hii fupi kama bangi ya Kongo nimeipendea nini? Mwanamke hujui kunukia. Kujifanya dada wa mjini, unapaka perfume ya kumwaga Kariakoo 3000. Ukipulizia kwenye nguo pepo ukipita imeisha hiyo. Na ulivyokuwa jasho kali kama unabebaga simenti. Mwanamke wa jasho kali kama umecheza mapiano siku 3 bila kupumzika na kuoga. Wakati unakubali ndoa mpaka tukatengeneza kadi za harusi, ulijua ndoa nche ya maziwa unaipata kwa 500 au ukajua ni maini lositi? Eti umenilisha usembe sio akili yangu. Hakuna cha usembe wala ungano, umalaya tu. Hukunijua vizuri, ulikuja ovyo ovyo ukajua PDG wa maana, kumbe maisha yangu wali hauna chumvi. Ukaanza visa, ukajua nakupenda sana. Kwanza bora tuachane. Wakati niko peke yangu nilikuwa nakula nusu usiku na mchana, tuko wawili kilo 2 wali, siku moja umeisha. Unatembea na kundi la majambazi tumboni. Tena naona umechelewa kujipa talaka ya maneno. Beba mizigo yako, nenda kwa fundi sofa.
Babe, joke, naomba unioe.
Unaomba nioe ndo nini? Kwanza mimi hiyo nioe sina. Ndo ni chakula au ndo mtaa unaotaka kwenda?
Kwa hiyo
mlio wa kuku. Ehe, na pikipiki hiyo imefika. Nilimuita pikipiki kabla sijaanzisha zogo. Menda alikuwa ni kiunganishi tu. Atakupeleka popote utakapoenda, nauli tampa mimi.
Sasa anipeleka wapi?
Hata kama ni kijijini kwenu, hata ikija nauli milioni 1 nitalipa, ila sio kuoa wewe nyange nyange. Tena usinichulie kwangu, kalilie kwenu wafe wote. We boda boda, hebu ingia ndani. Kama umekuja na mpira njoo uchukue lifurushi, lifunge kwenye pikipiki katupe baharini. Yaani mimi ni wewe tumbili poli. Hebu toka bwana humu ndani, shepu kabilika.
Yombo Manumbu, unashtakiwa kosa la kumdhulumu mali mwenzako na mmechuma pamoja. Usipotoa haki yake utachukuliwa 90% za mali yako kama fidia.
Mwenzangu natembea naye, huyo mwenzangu gani anayeongea anataka mali alizochuma na mimi? Kwenye mti gani? Wa mchongoma wa mkalatusi? Kampimeni akili. Nitakuta lisahau tumboni kwa mama yake.
Hebu nyamaza, kuwa na adabu huko mahakamani hapa. Wakili, endeleza mashtaka.
Shukrani sana ndugu hakimu. Nikiendelea na kesi, mshtakiwa Yombo Manumbu anashtakiwa kwa kumdhulumu mali Pendo John na walichuma pamoja. Na Pendo akiwa na ushahidi wote, wakiwemo dawati la wanawake wamekuja kusimamia haki ya mteja wao. Yombo Manumbu, unamfahamu vipi Pendo John?
Ni utumbo tu kama utumbo mwingine.
Utumbo ndo nini? Hebu jibu kwa ufasaha ulichoulizwa. Hapa ni mahakamani, tunataka kuhakikisha unamjua vipi Pendo John.
Kwani nyie kawaambia mimi nani yake?
Tutaenda hivyo hivyo, jichomoe fuse. Katuambia ni mpenzi wake.
Kwa hiyo
umemdhulumu mali.
Alafu
da, wanaume wengine vichwa panzi kweli rafiki yangu. Hebu Pendo, panda kizimbani.
Nashukuru ndugu wakili.
Unaweza eleza mahakama unamjua vipi mshtakiwa?
Ni mpenzi wangu. Alinioa kipindi hana kazi. Kwa hiyo kila kitu nimekitafuta mimi. Alinipa talaka, akanitelekeza, akanifukuza kama mbwa. Nataka haki yangu. Huyu ana mambo sana ya ajabu. Hapo alipo kapigwa na muuza ubuyu kisa hicho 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 jeuli yake.
Pendo, inatosha. Shuka. Haki yako utaipata. Yombo Manumbu, una cha kuongea?
Nilikuwa sitaki kuongea, sina mpango kabisa, ila huyo kiatu kilichovuliwa na Musa, ndimu ya umalaya imemnogea, ndo kaenda kuweka chumvi kwenye chai. Muuza ubuyu kaingiaje kwenye kesi ya mali? Sasa mimi namjua kama ifuatavyo. Mwanamke kila akiamka anawaza limbwata akalitafutie kwa mganga gani, anajua waganga mpaka wa misitu ya Kongo. Nimeweseka usiku nikajua ni maisha yangu yanivuruga, kumbe kila siku natajwa kwa waganga wapya. Mwalikigego mwenyota ya matunguli, hapo ulipo ukishindwa mahakamani unakimbilia kwa waganga wako. Tena ana mganga mmoja anayemkubali yuko Mkulaga, kwa siku limfumua akamtaja. Huo ni upande wa uchawi.
Upande wa ukahaba sasa, kajiunga kifurushi cha mwaka, anapigia mwanaume yote mwenye hisia mwezi mzima, anaambia upo sikuni. Kwa siku gani za maana hazoingia na kutoka kati ofisi ya siku loki zimekata, siku zinajamulia tu kutoka zenyewe. Kizazi hakifai, kishachakaa kwa kinakaribia kupasuka, kila siku kibofu na utaka kibofu kingine kipya. UTI yake imepanda ndege, sio nchi huyo. Bora ukaenda kipindupindu ndani, lakini sio huyo. Na hilo umbo lilivyonywa ndani kama nyoka katoka jogging. Jana kuja kunisimamishia kishepu kama kidole gumba ili tugawane mali tuichuma wote. Kwenye mti gani? Mzaituni, mzabibu? Nigawane mali na mwanga. Hana achokijua zaidi ya matunguli, agawane mali na waganga wake huko. Mama yake nasikia alimua baba yake, kwa baba yake ya mamizimu makali. Mama akawa chizi, yuko hapo Buguruni anasoma nyota kila siku, hamtaki mkahakikishe, sitoi chochote ndani hata balbu ya chooni.
Kesi imefungwa mpaka Jumatatu itaendelea. Court.
Inatakiwa niwahi kutoka nje nikamsubiri yeye na dawati lake. Alikuwa mahakamani bado ya kwetu, tunamalizana nje na hamna hao wasaidizi wake.